Nikusalimu popote ulipo mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki kizuri cha afya. Leo tena uko nami Dr. Chriss Mwailima katika kujifunza juu ya afya zetu. Leo tutajifunza juu ya kiungo muhimu kinachoitwa figo. Figo ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu, kwani ndicho kinasaidia katika hali ya uchujaji wa damu, lakini katika hali ya uchujaji wa kemikali mbalimbali ambazo zinaingia katika mwili wako na kuufanya mwili wako uweze kuwa katika hali iliyo nzuri kwa sababu ya kutoa taka zilizoingia katika mwili kwa njia ya kula ama kwa njia ya kunywa. Lakini figo ni viungo ambavyo kwa kawaida binadamu anakuwa navyo viwili, anakuwa navyo hapa nyuma ya mgongo wako, yani chini ya kiuno wako, upande wa kushoto na kulia, kwenye kiuno chako kwa juu hapo ndipo zinapokaa. Zina umbo kama harage ukiziangalia. Figo hizi nimesema kazi zake ni hizo, lakini sasa hivi imeonekana sana kwamba watu wengi wanatumia gharama sana kwa ajili ya kutibu maradhi haya ya figo, kwani watu inaonyesha kwamba wanakula vibaya, wanakunywa vibaya, ama wanavuta wengine sigara vibaya. Kwa miongoni mwa vyanzo vya kuharibu figo ni kunywa vibaya, kwa mfano kunywa dawa holela bila ushauri wa daktari, lakini kunywa pombe nako kunaweza kusababisha figo ziweze kuharibika zile filter zake ama chujio zake. Lakini pia kuna wakati fulani unazizidishia kemikali ama tunaita uric acid, zinaweza kawa zimezidi zikasababisha utengenezwaji pia wa vitu vingine katika hizo figo ambazo zitaenda kuharibu sasa matundu ya uchujaji wa sumu ama damu katika hizo figo. Kwa wale ambao wanakunywa pombe, wanakuvuta sigara, wanakunywa vinywaji vilivyotengenezwa viwandani vyenye kemikali mbalimbali, na wanaweza kusababishwa kupata maradhi haya ya figo. Na wale wanakunywa dawa holela pasipo ushauri wa daktari wanaweza kusababisha maradhi haya ya figo. Lakini pia wale ambao hawawezi kunywa maji ya kutosha wanaweza kusababisha pia figo ziweze kuleta changamoto. Na kwa kweli changamoto ya matibabu ya figo ni kubwa. Wengi sana wanaofanya dialysis kwa kusafisha damu, ina maana kwa njia mbadala, wanatumia gharama kubwa sana, ambapo utakuta wengine wanashindwa na wengine kupoteza maisha. Kwani unapofanya dialysis kwa wengine ambao hawana bima, unakuta wanatumia hela kubwa sana, kuanzia 250,000 mpaka 300,000 kwa wiki, anafanya kliniki 2 mpaka 3. Sasa utakuta hizo hela hauna na ndipo unazidi kudhoofika. Kwa viungo hivi vina umuhimu sana kwa sababu vinafanya kazi ya kutoa taka ama kusafisha damu iwe safi ili mwili wako uweze kuendelea vizuri. Na figo huwa mara nyingi zinapokuwa zina shida, zina uwezo wa kuonyesha ishara zifuatazo. Kuwa makini sana kusikiliza hizi ishara, kwani ndizo zinaashiria kwamba figo zako sasa zina changamoto. Zinaweza zikaonyesha kwamba ukaona uvimbe mbalimbali kwenye, kwa mfano kuvimba uso. Kuna watu wanavimba uso. Inawezekana ukavimba uso kwa sababu ya ugonjwa huu wa figo, kwa sababu ama sumu zimejaa mwilini, ndio maana figo zimeshindwa kuzitoa hizo sumu. Kwa baada ya hapo uso unaanza kuvimba na miguu inaanza kuvimba, hasa nyakati zile za asubuhi. Ukiamka utaona hivi vivukio vya chini ya jicho lako vinakuwa vimevimba, alafu pasipo kujua unaanza kusumbuka kwamba ni kitu gani kimetokea, lakini kumbe ni tatizo la figo. Lakini pia figo.